Naam. Wa asbaha, kafika asubuhi, fanada fi nnas, akaita watu, kalingania kwa watu, as-salatu jami'a, sala yenye kuwakusanya watu. Fajtamaa an-nas, wakakusanyika watu. Fakharaja ilayhim, akawatokea wao. Fahamida Allah wa athna alayhi thumma qala, akamhimidi Allah akamsifia Allah kisha akasema, amma ba'd, fa inna amira almu'minin, hakika kiongozi wa waumini Yazid bin Muawiya, wallani misrakum, amenitawalisha mimi mji wenu, huu mji amenitawalisha mimi. Wa thaghrakum, na mipaka yenu ipo chini yangu. Wa fai'akum, na ngawira zenu ziko chini yangu. Wa amarani biinsafi madhulumikum, na ameniamrisha mimi kumfanyia uadilifu mdhulumiwa wenu. Wa amarani biinsafi madhulumikum, na ameniamrisha mimi kumfanyia uadilifu mdhulumiwa wenu. Wa i'tai mahrumikum, na kumpa mnyimwa, ndio yani aliyenyimwa katika nyinyi, yule ambaye hapewi mimi nimpe, na yule aliyedhulumiwa nimfanyie uadilifu. Wal ihsani, na kumfanyia wema, ila sami'ukum, msikifu wenu, yule msikifu mtiifu nimfanyie wema. Wa muti'ukum, na mtiifu wenu, kalwalidi albarri, kama vile mzazi aliyekuwa mwema. Hii ndio mwongozo niliopewa na Yazid. Wa sauti, na hii fimbo yangu, wa saifi, na huu panga wangu, ala man taraka amri, utakuwa ni kwa yule ambaye atakayeacha amri yangu. Wa khalafa ahdi, na akakhalifu usia wangu utawala au mkataba wangu utawala. Falyubqi mru'un ala nafsihi, abakie mtu kwenye nafsi yake. Kisha akamalizia kwa msemo unasema, as-sidqu yumbani alayka anka, ukweli ndio unaokuelezea wewe jambo na uhalisia wake. La alwaid, sio makemeo, sio makemeo. Ukweli ndio unaokupatia wewe habari, sio makemeo. Yaani kwa maana anakusudia kwamba kipindi cha amani sawa na utulivu ndio kipindi ambacho mtu akiambiwa jambo anaweza akaelewa na akasikilizwa. Utulivu ukishaondoka na amani ikishatoweka, yakaja yale makemeo sasa ya ukali, pale watu hawatosikilizana tena. Kwa kuweni makini na hilo jambo. Ukiangalia hii hutuba ni hutuba ndogo sana, sawa? Kwa nini hutuba tu hii Ubaidullah ibn Ziyad anatoa hutuba ya kwanza, anaanza kutaja masuala ya upanga na fimbo? Anajua wale jamaa jinsi walivyo, sawa? Na sababu hata iliyompelekea Muawiya kuandika ule mkataba ule kumwandikia Yazid bin Ubaidullah ibn Ziyad kwamba hawa watu wa mji wa Kufa namna walivyo hawatakiwi kupata mtawala mpole na mtaratibu, wanataka wapate mtawala ambaye awe mkali, awe msusuwavu, mchache wa kusamehe, mwingi wa kuadhibu, ndio anawafaa. Na ndio maana Ali bin Abi Talib aliwashinda hawa watu, walimsumbua sana, sababu Ali hakuwa ni mtu huyu wa namna hiyo. Na wanawachuoni wanasema sababu iliyopelekea watu wa mji wa Kufa kuwa ni wakorofi ni kwamba asili ya mji wa Kufa ni kambi ya jeshi. Kama nitakuwa sijasahau kwamba huu mji wa Kufa ulitengenezwa na Saad ibn Abi Waqqas.
Umar bin Khattab kipindi anapanga mipango ya kwenda kuichukua Fursi, sawa, na kuivamia na kuivamia Fursi, kuvunja ile ngome ya Mafursi. Kiongozi ambaye alikuwa kiongoza ile mapambano alikuwa Saad ibn Abi Waqqas. Kwa hiyo Saad akatengeneza kambi, kwa sababu mapambano yalikuwa yanaendelea, wanakwenda kuvamia wanarudi, wanakwenda kuvamia wanarudi, wanachukua miji kidogo kidogo. Kwa ikawa kuna mahala tu inahitajika watu wakae pale kwa muda mrefu. Kwa hiyo pale katika mji wa Kufa asili yake hakuna wenyeji. Ushaelewa? Ni kambi ya jeshi ilikuwepo pale. Kwa ikawa wakikamata mateka kule, sawa. Umar alikuwa anakataa, msilete mateka Madina. Msilete mateka Madina. Mkikamata mateka wasilimisheni huko, wafundisheni dini, waacheni huko huko, msilete huko. Sababu katika vitu ambavyo Umar ibn al-Khattab alikuwa havitaki kabisa ni mji wa Madina kuingiliwa na wageni. Alikuwa hataki kabisa. Vile vile Umar ibn al-Khattab alikuwa hataki masahaba watoke Madina. Hataki, mpaka ikawa anakwaruzana na baadhi ya masahaba. Na ikafikia tu kwamba anataka kutoka aseme anakwenda wapi. Na akawa anaelezea kwa nini hataki yeye masahaba. Ninyi ndio masahaba wa Mtume na huu ndo mji wake. Mshaelewa? Sisi tunataka tuulinde huu mji. Kwa hiyo ilikuwa hataki mtu masahaba kwamba kwenda katika vita, basi ima atambadilisha baada ya muda mfupi au atamwambia rudi Madina baada ya muda fulani. Sasa pale katika mji wa Kufa pale, kwa kuwa ilikuwa ni kambi ya jeshi na ile ni dola ya Kiislamu, kukawa kuna mchanganyiko wa makabila ya Waarabu. Umeelewa? Pale kuna watu wa Yemen wapo, watu wa Hijazi wapo, wale ambao asili yao sio Waarabu, Waajemi ambao waliosilimu wamekamatwa katika vita wanapatikana pale. Kwa hiyo sasa pale ikawa sasa watu wanauana, sawa, wanazaliana, mji ukaenda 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 mpaka ukawa ni mji mkubwa. So pale lazima watu wafundishwe dini, sawa, dini ikawa inafundishwa, watu wakawa wanasoma. Kwa hiyo asili ya mji wa Kufa ni mchanganyiko wa makabila, na ndio maana mahala popote wakishaingia wageni basi lazima waharibu mambo, lazima mambo yataharibika. Sunana kama vile Dar es Salaam. Dar es Salaam si mji wa pwani, si ndio? Dar es Salaam ni pwani, si ndio? Haya, pale ukiingia kuna upwani pale upo hivi sasa. Yaani kuna jambo gani ambalo katika zile taratibu za watu wa pwani wenyewe walizokuwa nazo wale wazee wa pwani na mambo yao ya kipwani yale waliokuwa nayo, Dar es Salaam utayakuta hivi sasa? Hayapo. Kwa sababu gani? Wameingia wenyeji pale. Kwa hivi sasa Dar es Salaam hakuna mwenye mji. Hakuna mwenye mji. Tanzania nzima pale inapatikana pale. Wahaya wapo, Waha wapo, Wasukuma wapo, sijui Wanyamwezi wapo, Waarabu, watu wa ndani ya nchi sawa na nje ya nchi, wote wamejazana pale. Lazima tabia zitakuwa ni ngumu tu. Na miji ambayo ukienda utakuta kwamba bado ile tamaduni zao bado watu wako nazo, utakuta hii ni miji ambayo haina wageni. Kwa hilo ni katika vitu ambavyo vilipelekea mji wa Kufa kuharibika. Watu wa Dar es Salaam tutaombeana radhi kidogo, si ndio? Ndio uhalisia huo wa mji jinsi ulivyo, hakuna budi. Na hata pia mji wa Tanga, baadhi ya maeneo yanaanza kuharibika, hasa maeneo ambayo yana nini, yana wenyeji wengi, kama vile hapa mjini, si ndio? Lakini ukitoka nje ya mji kidogo, bado ule ustaarabu wa wenyewe bado wako nao. Kwa hapa Tanga ukimwona mtu katembea barabarani kavaa taiti tu na kiji nini kiblausi chake, mtu wa bara huyo, mtu wa bara huyo, si mtu wa Tanga.
Tuache kusemana semana basi, tuendelee na darasa yetu. Tuache kusemana semana. Sasa Ubaidullah ibn Ziyad anafahamu ile hali ya watu wa mji wa Kufa. Kwa hiyo akawaambia kwamba ikiwa watu wataendelea kuwa ni wasikivu, ni watiifu, yeye atawafanyia wema kama vile wema wa mzazi kwa mtoto yake. Na kama watu watajaribu kwenda kinyume, basi fimbo aliyokuwa nayo na ule upanga aliokuwa nao utawashughulikia. Hilo ni jambo la kwanza. Sasa baada ya hapo kuna mambo mawili au matatu Ubaidullah ibn Ziyad aliyafanya, na hii ni katika vitu ambavyo vilionyesha umahiri aliyokuwa nao katika mambo ya kiutawala, na sisi tunatakiwa tujifunze. Ubaidullah ibn Ziyad ni mgeni katika mji wa Kufa, sawa. Waliomkaribisha Muslim ibn Aqil ni wazee wa mji wa nini? Wa Kufa. Wametoa bai'a watu 18,000. Katika baadhi ya riwaya wanasema kwamba walitoa bai'a watu 30,000. Walifika watu 30,000 walitoa bai'a. Ni watu wengi sana. Ina maana waliobakia pale hawakutoa bai'a kwa Hussein ni watu wachache mno, wale ambao walikuwa hawaliungi mkono lile jambo, kama vile wale kina Umar bin Saad bin Abi Waqas na wengineo. Sasa Ubaidullah ibn Ziyad tayari ameshaingia katika mji wa Kufa, hana jeshi, si ndio? Hana wapiganaji, kwa sababu alikuja yeye na ahlu baiti wake na watu wachache. Tunasema Ubaidullah ibn Ziyad watu waliokuja nao hawakuzidi 30, ndio aliingia nao katika mji wa Kufa, watu wachache. Katika hao watu 30 wako watoto wake na wake zake. Kitu cha kwanza alichokifanya, aliwatafuta wazee wa mji akaunga nao urafiki. Hiyo ndio siasa ya kwanza aliyoifanya. Mshaelewa? Lazima apate watu ambao watakuwa ni watu wa mji watakaomuunga yeye mkono. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana Ubaidullah ibn Ziyad kuingia katika mji wa Kufa alafu pale pale akaanza mapambano. Ilikuwa jambo haliwezekani. Kwa atafute kwanza wale wazee wa mji wa Kufa wale, azungumze nao, wamkubalie jambo lake, ajue namna ya kuwashawishi, wamuelewe, kisha baada ya hapo sasa achukue hatua nyingine. Na lau kama atakosa kuungwa mkono na wazee wa mji, jambo lake lazima ni feli. Na ndio maana pia tunashauriwa vijana wanaokwenda katika miji mbalimbali kwa ajili ya da'wa, kwa ajili ya kufanya kazi, ukifika pale kazini, ukifika katika miji ya watu, sawa, wasome kwanza watu wajue hawa watu wakoje, tabia zao zikoje, mafungamano yao yakoje. Halafu ukishafahamu ule uwezo wa watu na hali zao jinsi zilivyo, tafuta system ya kuishi nao. Sasa Ubaidullah ibn Ziyad anawajua watu wa mji wa Kufa kwamba ni watu ambao ni wepesi kubadilika, hasa utakapowapatia matumaini ya kupata nini dunia, na ukiwahofisha masala ya kupigana. Ni watu wepesi sana kubadilika. Kwa hiyo akalitumia hilo jambo. Ndio hapa Sheikh anasema thumma nazala, kisha akaondoka akateremka katika mimbar. Fa akhadha al-urafa, akawachukua wale watu watukufu. Al-urafa ni wale wazee wa mji, watu wenye nafasi, wenye uwezo wa kushawishi. Akawachukua wale, Wanasa akhdhan shadida, mchukuo uliokuwa mkali sana, yani akawa ni mkali sana kwa watu kama hao. Faqala, akasema, uktubu ila al-urafa, andikeni barua kwenda kwa kila mtu mtukufu. Waman fikum min talabati amiri almu'minina, na kila ambaye katika nyinyi yupo yule ambaye anayetafutwa na kiongozi wa waumini. Kiongozi wa waumini anamtafuta nani? Anamtafuta Muslim. Sasa kwanza andikeni barua ipelekeni kwa wazee wa mji, wale watu mashuhuri. Lakini katika vitu ambavyo tutakavyoandika tunataka tujue Muslim yuko wapi. Waman fikum min alharuriyya wa ahli ar-rib, na wale ambao katika nyinyi katika watu wa Haruriya. Haruriya ni wale makhawarij, sawa, ambao walipigana na Ali bin Abi Talib. Kwa kama wapo katika huu mji wa Kufa pia niandikieni majina yao, au waandikieni barua pia wa ahli ar-rib, na wale watu wenye kutia mashaka, alladhina, wale ambao ra'yuhum alkhilaf washiqaq, rai zao ni khilafu na mpasuko, hawana rai ya upamoja. Andikeni barua, sawa, wapelekeni hao. Sasa hizo barua hizo anawaita wale watu waje. Faman yaji bihim falana dhari, atakayetujia sisi katika wao basi sisi tutatakasika na yeye. Waman lam yaktub lana ahadan, na yule ambaye hatatuandikia sisi mtu yoyote, kwa maana yeye akasema kwamba hamjui anayetafutwa na Yazidi yuko wapi, wala hajui kama hapa kuna makhawariji, wala hajui kuna tatizo lolote, ambaye hatutuandikia, faliyadhmun lana, atuthamini sisi, ma fi irafatihi, katika ule umaarufu wake aliokuwa nao, an la yukhalifana minhum mukhalifun, asitofautiane na sisi yoyote anayetofautiana mwenye kukhalifu, an la yukhalifana, asitukhalifu sisi, minhum, katika wao, mukhalifu ya aina yoyote. Wala yabghi alaina, wala asitufanyie sisi uwasi, minhum, katika hao, baghin, muasi wa aina yoyote. Faman lam yaf'al, yoyote ambaye hatufanya hivyo, bali atminhu dhimma, dhimma yake itakuwa mbali na sisi. Wa halalun lana damuhu wa maluhu, na ni halali kwetu sisi kumwaga damu yake na kuchukua mali yake. Wa ayyuma arifi, na mtu yoyote mashuhuri mtukufu wa aina yoyote, wujida fi irafatihi, kutapatikana katika kule umaarufu wake, min bughyati amiri almu'minina, wale waasi wakiongozwa waumini, ahadun yoyote, lam yarfa'uhu ilaina, hajatuletea sisi mtu huyo, suliba ala babi darihi, atasulubiwa kwenye mlango wa nyumba yake. Wa ulghiyat tilka al-arafa, na utaondolewa ule umaarufu wake, min al-ata, na kupewa posho. Hapo hiyo tena posho mtu huyo. Umeelewa mkwara? Ha? Na hivi ndivyo kiongozi anavyotakiwa awe. Hata kama unajua wewe hapa mimi sina mtu hapa, sawa, hapa nikiangalia watu wote hawa ni wapinzani wangu, basi unatakiwa uonyeshe ujemedari, mimi ndio imamu hapa. Na unajua hapa kuna aliyejenga msikiti, bosi yuko hapa, anayedhamini anaitoa posho za walimu yuko hapa, anikulipa wewe mshahara yuko hapa hapa msikitini, sio mwenyekiti. Mimi ndio imamu hapa msikitini, na jambo linalofungamana na uimamu asiingilie mtu wa aina yoyote, nitamshughulikia. Hata kama ndio katengeneza huu msikiti nitamshughulikia. Alafu leta msikiti yuko hapa hapa, afu kijana mdogo umezungumza kwa kujiamini kabisa, hey, atatetemeka, unafia atapata nguvu. Huyu jamaa sijui anajiamini vipi huyu. Alafu shatoka pale shaka pembeni, ule kwa ni mkwara tu pale, Unafikiri bila kuzungumza vile pangeeleweka pale? Yaani lazima nizungumze vile kwanza ili kuwatisha watu kwamba hatutaki mchezo sisi katika jambo letu. Sasa Ubaidullah ibn Ziyad yes kiongozi, lakini hana watu. Kwa hiyo anawaambia hivi, niandikieni wale watu mashuhuri hapa. Watu wote mashuhuri niandikieni. Alafu kama kuna mtu yoyote anajua kati yenu nyinyi kuna habari kwamba yule anayetafutwa na kiongozi yupo mahala fulani, niandikieni niletee hiyo habari. Kiongozi yoyote katika huu mji, mtu mashuhuri atakayeandikwa lazima aje hapa kwangu. Sawa? Aliweka kikao maalum kila siku lazima akae na wazee wa mji, anawapa chochote, anawanasihi, jamani, liangalieni hili jambo, msifanye hivyo. Sasa ikiwa kuna mtu ambaye hatotuletea sisi habari ya aina yoyote, basi atupe dhamana ya kwamba yeye hatokubali katika ule umaarufu aliokuwa nao na nafasi aliyokuwa nayo kupatikana mukhalifu katika huu mji, atazuia khilafu katika huu mji, atupe dhamana hiyo sisi. Kisha ikiwa hatofanya hivyo na tukamjua kwamba fulani yeye analeta mpasuko, fulani ameuhifadhi anayetafutwa na kiongozi, tukilijua hilo, tukimkamata tutamsulubu mbele ya nyumba yake. Baada ya hapo taarifa zikatoka sasa. Sasa najua jamani waoga. Watu walipotoka pale wakapeleka habari, jamani, wewe mzee fulani unaitwa kule Ikulu, unaenda. Wewe mzee fulani unaitwa kule na kiongozi, nenda. Wewe unaitwa, wale wazee wote wakusanya, nendeni kule kwa kiongozi. Watu wenye ukoo, watu wenye nafasi katika familia, nendeni kule. Wakaenda kule. Wale ambao hawataki wakajulikana kwamba ni fulani na fulani na fulani na fulani, chukueni dhamana ya kwamba nyinyi katika ule uongozi wenu, umashuhuri wenu, nafasi mlizokuwa nazo, hamtokubali khilafu yoyote itokee katika nini, katika huu mji. Kwa hilo ndio jambo ambalo Ubaidullah ibn Ziyad alilifanya na alifanikiwa katika hilo jambo. Sasa ولما سمع مسلم بن عقيل رحمه الله بمجيء عبيد الله بن زياد، aliposikia Muslim bin Aqil Allah mrehemu ujaji wa Ubaidullah bin Ziyad al-Kufa, katika mji wa Kufa, wa maqalatahu allati qalaha, na maneno yake ambayo aliyoyasema, wama akhadha bihi al-urafaa wan-nas, na msimamo ambao ameuchukua kwa watu mashuhuri na watu wengine. Sawa. Kharaja min dari al-Mukhtar, akatoka katika nyumba ya Mukhtar, hatta intaha ila dari Hani ibn Urwa, akaenda katika nyumba ya Hani ibn Urwa, fadakhalaha, akaingia kule ndani. Si tayari anatafutwa na habari zinatakiwa nini ziende, na watu wote wanajua ya kwamba Muslim anakaa kwa Mukhtar ibn Ubaidi ibn Abi Ubaidi al-Thaqafi. Hili jina lishike, hili jina Mukhtar bin Abi Ubaidi al-Thaqafi, sababu huyu bwana huyu alishiriki kwenye mauaji ya Hussein. Mshaelewa? Huyu bwana alishiriki katika mauaji ya Hussein, na yeye baada ya muda fulani ndo aliyeunda jeshi Tawabin. Huyu bwana, jeshi la waliotubia, kwamba wanatubia kwa makosa walioyafanya kumuua nani? Hussein. Na huyu ndo aliongoza mapambano kuna kuamua Ubaidullah ibn Ziyad, huyu bwana huyu. Kwa hili jina lishikeni hili. Akahama kutoka katika nyumba ya Mukhtar bin Abi Ubaid akaenda katika nyumba ya Hani. Hani bin Urwa ni mtu mwenye kuheshimiwa na ni jemedari mkubwa sana katika mambo ya vita, ana nafasi katika mji wa Kufa. Fadakhalaha, akaingia. Sasa Mashia sasa jua hilo, Wa akhadhat ash-shi'atu takhtalifu ilayhi, wakawa mashia wanapishana kwake yeye, fi dari Hani, katika nyumba ya Hani, ala tasatturin, katika njia ya kujificha, wastikhfa'i min Ubaidillah, na kumwogopa Ubaidillah, watawasau bilkitmani, na wakawa wanahusiana kuficha hilo jambo. Mmeona maajabu haya? Haya ni maajabu ya kwanza haya. Hawa jamaa hawa walitoa bai'a watu 30,000. Ubaidullah ibn Ziyad ameingia katika mji wa Kufa, hana watu. Ubaidullah ibn Ziyad akapitisha amri, nataka wazee wote wa mji ndio waje wanakuja kukaa Ikulu. Na yeye ameshatoa amri, yoyote ambaye anajua Muslim alipo atuletee habari. Kwa hiyo Muslim akahama kutoka katika ile nyumba akaenda katika nyumba nyingine. Sasa wale mashia si wako wengi, si ndio? Wako wengi, wana uwezo wa kufanya chochote katika ule mji. Wakati wameshaingia na uoga, ikawa sasa wanaingia katika nyumba ya Hani bin Urwa. Kwa nini? Kwa kujificha. Hiyo ni hali ya kwanza ambayo Ubaidullah ibn Ziyad aliitumia. Siasa ya kwanza ni kuwaita wale watu ambao ni watu wa mji. Jambo la pili ambalo hili pia usalama wa taifa wanalitumia, sawa. Ubaidullah ibn Ziyad baada ya kuambiwa ya kwamba Muslim bin Aqil yupo katika nyumba ya Hani bin Urwa, sawa, akamwita kijana wake mmoja akamwambia, wewe toka, jifanye kama vile unaingia kutoka Sham, alafu nenda kajifananishe na wao kwamba wewe unawapenda sana, unafanya hivi na hivi. Hakikisha mpaka unampata Muslim alipo, alafu kanichunguzia habari yote, ukimaliza niletee. Sio, umeelewa? Hapa inabidi tupamalizie hapa, hatuwezi kupaacha. Fadaa Ibn Ziyad maulan lahu yuqalu Maqil. Ibn Ziyad akamwita maula wake mmoja anaitwa Maqil. Faqala, akamwambia hivi, khudh 3000 dirham, chukua dirham 3000. Thumma talib Muslim ibn Aqil, kisha mtafute Muslim bin Aqil. Waltamis ashabahu, na watafute jamaa zake. Fa idha dhafarta, ukimpata, biwahidin minhum, yoyote katika hao jamaa zake, au jamaatin, au kundi katika hao, fa'atihim hadhihi 3000 dirham, mpatie hizi, wapatie hizi dirham 3000. Wa qul lahum, na waambie wao, ista'inu biha, zitumieni hizi au zitawasaidia hizi, ala harbi aduwikum, juu ya kumpiga adui wenu. Adui wenu ni nani? Ha? Ubaidullah ibn Ziyad. Sawa? Wale wanajiandaa kumpiga Ubaidullah ibn Ziyad na kuchukua madaraka, kwa hiyo wapatie hizi pesa. Wa a'limuhum annaka minhum, na uwajulishe wao kwamba wewe ni katika hao, kwamba wewe uko pamoja na wao. Fa innaka law qad a'taytaha iyyahum, hakika wewe lau kama utawapa hizi pesa wao, laqad tuma'annu ilayka, watatulizana na wewe, watapata utulivu kwako wewe, wawathaqu bika, na watakuamini wewe, walam yaktumuka shay'a, wala hawatokuficha kwa kitu chochote, min akhbarihim, katika habari zao. Thumma khudu alayhim, kisha nenda asubuhi kwa wao, waruh, na nenda na jioni, hata taarifa mustaqarra Muslim ibn Aqil, mpaka ufahamu matulizano ya Muslim bin Aqil, anakula wapi, anakaa wapi, analala wapi, kila kitu kinachohusu Muslim wewe tujulishe.
Watadkhul alayhi, na uingie kwa Muslim bin Aqil. Unaona mkakati huo. Fafa'ala dhalik, yule Maqil akalifanya hilo. Wajaa hatta jalasa ila Muslim bin Ausaja, na akaenda mpaka akakaa kwa Muslim ibn Ausaja al-Asadi fi al-masjid al-a'zam, katika msikiti mkubwa, wa huwa yusalli, na yeye akiwa anaswali. Ameshapewa kazi tayari, akatoka akatafuta msikiti mkubwa ambao watu wengi wanasali katika msikiti huo, akaingia pale msikitini. Alipoingia pale msikitini akamkuta Muslim ibn Ausaja anaswali, hamjui lakini hapo kipindi Muslim ibn Ausaja anaswali, fasami'a qauman yaqulun, akawasikia watu wanasema hivi, hadha yubayi'u lilhusayn, huyu anapokea bai'a kwa niaba ya Husaini. Watu wanazungumza wenyewe tu, yule jamaa ndo anapokea bai'a kwa ajili ya nani? Ya Husaini. Akalisikia hilo, fajalasa fajaa, akaja, fajalasa ila jambihi, akakaa pembeni yake. Si anaswali hapa Muslim, yule jamaa ndo anapokea bai'a ya Husaini yule, si ndio? Akaja akakaa jirani yake hapa, Muslim anaswali hatta faragha min salatihi, mpaka alipomaliza swala yake. Thumma qala, kisha akasema. Nani akasema sasa? Maqil akamwambia Muslim hivi, ya Abdullah, ewe mja wa Allah, inni mru'un min ahli Sham, mimi hapa unaponiona ni mtu kutokea sehemu za Sham, mimi ni mtu wa Sham. An'ama Allahu alayya hubba ahli albayt, hubba ahli hadha albayt, Allah amenineemesha kuwapenda watu wa hii nyumba. Nyumba gani hiyo? Nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nawapenda sana ahlul bait, wa hubba man ahabbahum, na kuwapenda anayewapenda ahlul bait. Watabaka lahu, akajiliza pale, akalia sana, lakini kwa kujiliza, kalia pale kwa uchungu. Lazima akuathiri, sababu machozi yanaathiri, machozi yanaathiri. Mtu akianza kulia na wewe pia utalia, hata kama hutaki kulia, ndio machozi yalivyo. Sasa baada ya kuwa ameshajiliza pale, akanyamaza na makamasi kumtoka, akamwambia hivi, ma'i 3000 dirham, mimi na dirham 3000 hapa ninazo. Aradtu biha liqa'a rajulin minhum, ninataka nikutane na mtu katika hao ahlul baiti. Balaghani, zimenifikia habari, annahu qadima al-Kufa, kwamba yeye amefika katika mji wa Kufa. Yubayi'u libni binti Rasulillah, anapokea bai'a kwa ajili ya mtoto wa mtume, mtoto wa binti wa mtume. Fakuntu uridu liqa'ahu, mimi nikati nataka nikutane naye. Falam ajid ahadan yadullini alayhi, sikumpata yoyote atakayenijulisha yeye. Wala a'rifu makanahu, wala sifahamu sehemu yake anapokaa. Fa inni lajalisun fil masjidi, nikiwa mimi nimekaa msikitini. Alana, hivi sasa, idh sami'tu nafaran min almu'minina, nimesikia watu katika waumini, yakuluna, wanasema, hadha rajulun, huyu mtu, lahu ilmun bi ahli hadha albayt, yeye ana elimu kuhusu nyumba, kuhusu watu wa hii nyumba. Wa anni wa inni ataituka, na mimi nimekuijia wewe, litakbidha minni hadha almal, ili uchukue kwangu mimi hii mali, watadkhulni ala sahibika, na uniingize mimi kwa jamaa yako. Fa innama akhun min ikhwanik, mimi ni ndugu yako katika ndugu zako. Wa thiqatun alayka, na mimi ni mwaminifu kwako. Wa in shi'ta, na ukitaka, akhadhta bai'ati lahu qabla liqa'ihi, utachukua bai'a yangu kabla kukutana na yeye. Una maneno kwa matamu hayo. Mimi nawapenda nyinyi, Ninampenda anayewapenda nyinyi. Nimesikia habari kwamba kuna mtu amekuja hapa anachukua bai'a kwa ajili ya Husaini. Mimi na hizi pesa niko nazo zitawasaidia katika jambo lenu, na mimi niko tayari kuchukua bai'a kwako wewe kabla sijafika kwake yeye. Basi faqala lahu Muslim ibn Ausaja rahimahullah, Muslim akamwambia ihmadillah ala liqa'ika iyaya, mhimidi Allah kwa kukutana wewe na mimi, kwa kukutana wewe na mimi. Faqad sarrani dhalika, limenifurahisha jambo hilo. Litanala alladhi tuhibbu, ili upate ile ambalo unalolipenda. Waliyansura Allah bika ahla baiti nabiyihi, na Allah anusuru kupitia kwako watu wa nyumba ya mtume wake alayhi wa alihi salam. Walaqad saani ma'rifatu an-nasi iyaya, na kwa hakika limenichukiza mimi watu kulijua hilo kwamba mimi ndiye ninaichukua bai'a au ndio ninawapeleka watu kwa Muslim. Hilo jambo mimi sikulipenda watu walijue. Kabla an yatimma, kabla halijatimia, makhafata hadha at-taghiya, kwa kumwogopea huyu muovu, wasatwatihi, na kuvamia kwake au kuadhibu kwake au kupiga kwake. Faqala lahu Maqil, Maqil akamwambia la yakunu illa khaira, haitakuwa isipokuwa ni khairi tu, usio na wasiwasi. Khudh albay'ata alayya, chukua bai'a kwangu mimi. Fa akhadha bai'atahu, akachukua bai'a yake. Wa akhadha alayhi almawathiq almughalladha, na akachukua kwake kiapo kizito. La yunasihanna, watapeana nasaha, wala yaktumanna, na atalificha jambo. Fa'atahu min dhalika ma radiya bihi, akampa yeye katika hilo lile ambalo analoridhia. Thumma qala lahu, kisha akamwambia ikhtalif ilayya, pishana na mimi ayaman, baadhi ya siku, fi manzili, katika nyumba yangu, kwa maana akampeleka nyumbani kwake. Fa ana talibun laka al-idhna ala sahibika, mimi natafuta idhini yako wewe kwa jamaa yako. Fa adha yakhtalifu ma'a an-nas, akawa anapishana na watu. Fatalaba lahu al-idhna, akamtafutia yeye ruhusa. Faudhina lahu, akaruhusiwa. Fa akhadha Muslim ibn Aqil radiyallahu anhu bai'atahu, akachukua Muslim bin Aqil Allah mridhie bai'a yake. Bai'a ya nani sasa? Yule Maqil, yule jasusi yule, sawa, aliyetumwa yule na Ubaidullah, akachukua bai'a kwake. Wa amara Aba Thumama as-Saidi, na akamwamrisha Abu Thumama as-Saidi, faqabida al-mala minhu, akachukua mali kutoka kwake. Wa huwa alladhi kana yakbitu amwalahum, na yeye ndiye alikuwa anachukua mali zao. Wama yu'inu bihi, na yale yatayowasaidia wao, ba'dhum ba'dha, baadhi yao kwa baadhi ya wengine. Wayashtari lahum silah, na anawanunulia wao silaha. Wa kana basiran, na alikuwa ni mtu mtambuzi. Wa min furusani al-arab, ni katika wapambanaji wa Kiarabu. Wa wujuhi shia, na ni katika watu wenye kuheshimiwa katika mashia. Wujuhu ni katika mtu mwenye heshima, mwenye jaha, katika wujuhi shia, katika watu wenye vyeo katika Shia au wenye kuheshimiwa katika ushia. Basi kijana ameshaingia katika sehemu, ameshamuona Muslim ndio huyu hapa, ananunua silaha ni huyu hapa, sawa, fulani na fulani yupo. Wa aqbala dhalika ar-rajul yakhtalifu ilayhi, na akawa yule mtu anapishana na wao. Wa huwa awwalu dakhili, na yeye ndio mtu wa mwanzo kuingia. Wa akharu khariji, na mtu wa mwisho kutoka. Yeye ndio ataingia mapema kwa Muslim na yeye ndio atakuwa ni mtu wa mwisho kutoka. Hatta fahima mahtaja ilayhi Ibn Ziyad, mpaka kafahamu kile anachokihitajia Ibn Ziyad min amrin, katika jambo lao. Wa kana yukhbiruhu bihi waqtan fa waqtan, na alikuwa anamuelezea Ibn Ziyad muda kwa muda, kidogo kidogo, si usiku. Ilikuwa anatoka zake usiku anakwenda kwa Ibn Ziyad, anamuuliza bana, hivi sasa bwana wana mpango huu, wana mpango huu, wana mpango huu, wana mpango huu, wana mpango huu. Asubuhi anarudi zake, anaingia pale, si watu hawamjui. Sitaishia hapa.
Kwa Ibn Ziyad alitumia siasa hizo mbili. Kwanza kuwatumia wazee wa mji, wale ambao wana sauti katika mji. Lakini njia ya pili aliyoitumia ni kufanya nini? Ni kutuma wapelelezi. Na hii ndio system ambayo wanaitumia watu wote katika utawala. Mtu anapotaka kujua kinachoendelea hapa, kiongozi anapotaka kujua kinachoendelea hapa ni kitu gani, anatuma tu mtu. Yule mtu anakuja, ana sura kama yenu, anasoma pale, anakaa zake pale, mnapanga mipango yenu. Na hawa watu wapo mpaka wa leo wapo, na hata serikali watu wako nao. Kuna mtu mza mkakaa naye nyinyi miaka, ni mwanafunzi anasoma, mtaratibu hakuna. Mkikaa katika vikao no, yeye ndo mweka hazina, sawa. Kumbe ni mzee yupo kazini pale anafanya shughuli zake. Na ndio maana wanasema serikali yoyote ambayo ina system iliyokamilika, kuifanya mapinduzi ni kazi sana. Hamtoweza. Sababu wenyewe wanasema katika kila aina ya jamii wana watu wao wapo. Katika mashekhe wana watu wao, hawa masalafi wapo, mahizbi wanao, masufi wanao, mapadri wanao, si wachungaji wanao, wacheza mpira wanao. Kila aina ya watu katika jamii lazima wewe wana mtu wao pale. Na huyo mtu hufanya utakapofanya huwezi kumjua. Fanya utakapofanya huwezi kumjua, sababu yeye hadhirishi chochote kwako wewe kwamba kuna kazi pale anafanya. Na kuna watu walisha kuoa wanawake wakakaa nao miaka na miaka, wanadhania ni wake zao, kumbe wako kazini, kwamba labda sisi tunamfuatilia fulani, yule fulani yule, ili tuweze kumpata inabidi tu amuoe fulani. Sawa, anatafuta mwanamke na kwenda kumwoa. Unapenda kuoa nyinyi watu wa mathna na thulatha na rubaa, macho kimathna chako pale ukaika ndani, kumbe kinakufuatilia. Na wanaume walivyokuwa wepesi kwa wanawake ni kuelezea siri zao kwa wanawake. Kikaa kidogo tu, mimi nina nyumba, mimi nina magari, mimi nina pesa, mimi ni mfanya biashara, mimi kazini ndio bosi wao. Ndani ya mwezi mmoja tu mwanamke mshakujua wewe ukoje. Basi. Na ndio maana al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Saidul Khatir. Saidul Khatir ni kitabu ambacho Ibn al-Jawzi amekusanya fikra tu na mawazo. Nasema kitabu hiki ilikuwa kikatu mwenyewe, akikaa tu akifikiria jambo, anachukua karatasi anaandika, alafu anaweka, anatulia zake. Anikaa labda amepumzika, akifikiria kitu, anachukua anaandika mpaka patikana kitabu kikubwa. Mule kuna fikra tu na nasaha, mielekezo. Kitabu kizuri sana. Mimi napenda kusoma kile kitabu. Miongoni mwa vitu ambavyo Ibn al-Jawzi ametahadharisha sana ni rafiki. Muogope sana rafiki yako kuliko adui wako. Yaani kuwa makini na rafiki kuliko adui. Jambo ambalo ni kinyume na tunavyofahamu sisi, eh? Wanasema kwamba ukitaka kujua tabia za mtu mfuate rafiki yake. Ushaelewa? Sababu watu wanapenda, sababu binadamu hujiachia sana kwa rafiki yake kuliko kwa nani? Kwa adui wake. Kwa nini muogope rafiki yako? Kwa sababu rafiki yako kuna siku atakuwa adui wako. Ushaelewa? Siku akiwa adui wako anakumaliza vizuri sana, sababu anakujua vizuri. Kwa katika maisha yako wewe una baadhi ya mambo unajua piki yako katika hii dunia, hakuna yoyote anayejua. Basi kadhia imekwisha. Hata mke wako, kwani mke ni ndugu yako? Kuna baadhi ya watu wanajua wake zao ni ndugu zao, kwa hiyo wanaishi nao kama vile ndugu. Mke ni rafiki yako tu mzee.
Mmeunga urafiki wa kuishi pamoja tu ndani, lakini yule ni rafiki wakati wote urafiki unakufa. Sasa wewe ushamtobolea siri zako zote kwamba wewe unafanya biashara fulani, wewe uko hivi, wewe uko hivi. Siku mkikorofishana ameshakujua kwamba wewe ni dhaifu. Kwa hiyo kuwa makini na rafiki yako zaidi unavyokuwa makini na nani? Na adui wako. Na anayekufanyia khiana ni rafiki yako, ndio anayekufanyia khiana. Basi huwezi kufanywa khiana na nani? Na adui wako. Atakufanya vipi khiana? Haya, tumetoka nje ya mada kidogo. Muhimu ya kwamba tutaanzia sasa baada ya Ubaidullah ibn Ziyad kuletewa habari zote sawa na yule Maqil. Sasa yeye alichukua maamuzi gani? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.